Waje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na familia ya Diamond Platnumz, yani Esma Platnumz, mama wa Dangote, anko wa Shamte, mama yake na Romy Johnson, na rafiki shoga yake na Esma Platnumz aliyekuwa ni rafiki wa Rushaynah. Esma yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kupost picha ya watu hao ambao nimewataja, lakini akaja akasema kwamba bibi harusi wetu Mama Romy Johnson, pambe tu, mbona pambe tu, akaweka emoji za makopa kopa. Sasa wadau na mashabiki wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao baada tu ya Esma Platnumz kuweza kuposti picha hiyo, lakini watu wengine wakijaji ya kwamba wakimtazama mwonekano wa Mama Dangote wanasema kwamba anaumwa, wakitazama eti jicho, sijui ni jicho la kushoto, wanasema hivyo kwenye komenti, eti inaonekana kabisa hayuko sawa, hayuko fresh. Sasa hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali, wanazungumza nini baada ya Esma Platnumz kuweza kuposti moja ya picha hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange kawanyosha tena kwa mara nyingine, yani Mange Kimambi amewanyosha tena kwa mara nyingine. Lakini huyu hapa akasema kwamba ukimwangalia anaonekana kweli ni mgonjwa, sura yake ilivyokaa kama hayupo poa hivi, yani sura ya Mama Dangote ilivyokaa kama hayuko poa hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba angalia jicho la upande wa kulia kwako, japo sio kitu cha ajabu, ila kuna tofauti kidogo, hayupo nomo. Ebu tazama jicho la kulia kwako wewe, ukiwa unatazama picha hiyo, jicho la kulia kwako yani hayupo sawa. Mimi nimetazama sana lakini sijaona kitu hapo. Sijui wewe mwanafamilia, hebu tazama na utuambie, je, halipo sawa? Lakini huyu hapa akasema kwamba hayuko sawa huyo mama, mwangalieni vizuri jamani, hayuko sawa huyo mama, mwangalieni vizuri. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe hivi huoni kama anaumwa? Wewe hivi huoni kama anaumwa? Toka awe star ndo anavaa hivi. Nahisi tena harusi ya ndugu yake. Nahisi tena harusi ya ndugu yake ni wakuvaa hivi kweli? Mama Dangote ni wakuvaa hivi? Watu wanajaji na kusema kwamba huenda Mama Dangote kwa maneno ambayo ameyazungumza Mange wa Kimambi yanaweza kuwa na ukweli ndani yake, ni kwamba bado anaumwa, sema atakuwa anajikazakaza tu. Maneno ya wadau ambayo wanaendelea kuzungumza kwenye komenti. Lakini huyu hapa akasema kwamba unajua bei ya hiyo gauni au unalopoka tu wewe? Lakini huyu hapa akasema kwamba kuna muda na wahurumia wanaofuatilia anavyowanyosha kwa ujinga wao. Lakini huyu hapa akasema kwamba itakuwa alimpitia tu na sio kama Mange alivyosema. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mange anaweza aise. Lakini huyu akasema kwamba hata ingekuwa milioni niseme hata ingekuwa milioni niseme havagi hivyo, sio bei ya nguo. Lakini huyu hapa akasema kwamba ni kweli jamani, itakuwa mama hakuna shida. Lakini huyu hapa akasema kwamba hakika ninazidi kuwashangaa sana. Lakini huyu hapa akasema mimi sijaelewa, samahani, mke wa pili au marudio? Lakini huyu hapa akasema kwamba msihangaike kuolewa kwa mama yake Romy. Juzi nimeenda katika harusi, bi harusi anavimba mpaka basi tena ndo hivyo. Lakini huyu akasema kwamba mama atakuwa na tatizo kubwa, lakini sema hawataki kuuaminisha umma kwa kuwa Mange Kimambi alifichua siri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie kaeni kwa kutulia, Mange yuko anafukunyua faili lao. Nyie kaeni kwa kutulia, Mange yupo analifukunyua faili lao. Tena huyu hapa akasema kabisa.
Isitoshe wamemjibu. Hapo ndo amechochea moto ndani yake. Unaambiwa kabisa tena, tena wamemjibu, hapo ndio amechokonoa, wamechokonoa moto. Lakini huyu hapa akasema kwamba dada kamuita bibi harusi mwaya. Lakini huyu hapa akasema kwamba Esma Platnumz mama yetu yupo, umejua kumwaibisha Mange kihivyo. Esma Platnumz mama yetu yupo, unaambiwa umejua kumwaibisha Mange Kimambi kihivyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mange Kimambi sio kuaibishwa, alishaibishwa kitambo. Si hajaanza leo wala jana. Kwa hiyo nyie tutegemeeni faili lake. Lakini huyu hapa akasema kwamba kweli mama ni mgonjwa, hata ukitazama jicho lake kweli inaonekana alikuwa na stroke. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe ni daktari wake, Wewe ni daktari wake. Akaulizwa hivyo, wewe ni daktari yake. Lakini huyu akasema kwamba kwani inakuhusu nini hata kama sio daktari wake, wewe inakuhusu nini? Lakini akasema kwamba usinifuatilie, acha kukomenti kwenye komenti yangu, kwani za wengine hujaona. Hayo ndio ilikuwa maneno ya wadau mbalimbali ambao wanaendelea kuzungumza kupitia ukurasa huu wa Esma Platnumz baada ya kuposti moja ya picha hiyo ambayo unaitazama hapo. Asante.